Katika juhudi za kabili tatizo la ukosefu wa ajira mjini Kenya, kampuni ya Teknohama ya Huawei imetoa mafunzo zaidi kwa vijana 200 kuhusiana na teknolojia ya kisasa. Mafunzo haya yanawalenga wanafunzi katika taasisi za juu na hata kuwapa nyenzo za kisasa katika kazi katika uwanja wa teknolojia, habari na mawasiliano. Mtazamaji, msingi huo utawafaa kupanua soko la ajira kwao kitaifa na hata kimataifa. Tumpate mwanahabari wetu Judy Cherono na taarifa hiyo kwa kina.
Mpango unaohusisha wahitimu wa vyuo vikuu humu nchini kwa hisani ya kampuni ya Huawei umefanya maonesho ya kazi julikanayo kwa kimombo kama LEAP ya mwaka huu katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo majadiliano kuhusu jinsi ya kuziba pengo la ukosefu wa ajira yalitawala hafla hiyo. Walengwa ni zaidi ya wanafunzi 10,000.
They took me through about data analytics sector where they're currently doing research. So I expect to get into the AI side and learn more about it since I already have some skills there. I hope to come up with my own innovation, mostly medical related, and develop it and market it.
So through that academy, I was able to participate in the last year's ICT competition. So this helped me to get so many certifications, Huawei certifications like the HCIA Cloud Services and HCIP Cloud Services. So through these certifications, I was able to merge academia and industry.
Wafaidi wamesema kwamba tayari wanatambua mbinu za kazi zitakazowatia katika soko la ajira.
I wanted to join the program to diversify my knowledge. Despite the fact that I did civil engineering, I'm very passionate about data or data infrastructures. So I decided to join Huawei to better my knowledge of IT. My expectation is to grow and help the company grow, I would say. Also to basically increase my knowledge base. Well, I would tell my fellow graduates to keep looking, that there are jobs out there. That's why we have job fairs such as these. That there are jobs, you just have to go out and look for them. Be passionate, go out, send your CVs to as many companies as you can.
Expect to grow as a person. I expect to nurture my skills. Going to a big corporate, it's something that not many people are privileged to get. So for me, this is an opportune chance for me to branch my skills, network with other people that are better than me, in their current jobs, and hopefully work me up the corporate ladder.
Trevor Prim na mwenzake Taylor Okello wakisema kuwa mpango utafungua nafasi nyingi za ajira.
And it reflects our commitment to helping individuals uncover the strengths and chart meaningful career paths while forging vital connections between job seekers and the organizations that need their talents. Among the many highlights you'll expect today are the immersive company booths where you can interact directly with recruiters. It is with this belief that we have intentionally invested in a diverse portfolio of youth-focused initiatives aimed at empowering, inspiring, and elevating the next generation.
It is critical that we work together to provide such skills to young Kenyans, and I'm proud that Huawei is leading the way in this field. We are providing advanced skills through Huawei ICT Academy, training over 7,000 students per year, and we are also providing more basic digital skills to rural youth.
Tayari ujuzi wa kimsingi zaidi wa kidijitali unatekelezwa katika kaunti 39 kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa Huawei humu nchini. Baadhi ya wafaidi wakisema kuwa mpango huo umewafaa kwa dhati. Judith Cherono Mondi, NTV, kaunti ya Kisumu.